Mama.
Simba wangu njoo niage mwanangu.
Mati zote amezima. Come mama. Mama. Ah.
Nigisi baba, kisi hapa. Wow. Naye.
Kish baba. Kish baba.
Ah.
No, nakasirika maskini.
Ma.
Haya.
Ah.
Wanangu ni wabishi. Niliwaambia tokea mwanzo kwamba kwanza twendeni tukaangalie hali halisi ya kule, lisemwalo lipo, lakini nyinyi wanangu mkanikatalia. Leo mnaona wenyewe kwa macho yenu hali kama hili. Bakari, mimi hali kama hili siwezi nikakuozesha hata siku moja.
Lakini baba, kwani ile hali inayoendelea pale inaathiri nini kwenye swala la kufunga ndoa?
Yaani ile hali ulioni wewe. Utamaduni wetu sisi na wale ni vitu tofauti. Wale wana utamaduni wao na sisi utamaduni wetu Bakari. Mimi siwezi kwenda kwa pale kufanya ndoa pale Hafidhi hata siku moja mimi.
Lakini baba, ukisema hivyo unakuwa unakosea mzee wangu. Maji yakishamwagika hayazoleki. Mimi ninachokiona hapa cha msingi, tufanye kilichotuleta, tujitahidi hivyo hivyo baba, tukaoe si tuondoke.
Kwa hiyo sisi nasi tuonekane hatuna akili kama wale. Si ndio maana yake?
Baba, mimi sijaona kama kuna sababu ya mpaka kufikia huko baba. Na wala sioni kama kuna tatizo ama kuna kitu kinazuia hii ndoa isifungwe.
Hey.
Kweli baba, Chunda ndoa ya kufanya tushindwe kwenda kuoa?
Ndio.
Mama mwali kidimu
Oh,
cha ugwadu.
Chagwadu.
Mama mwali kidimu. Oh mama mwana kidimu. Cha ugwadu. Mama mwali kidimu. Oh mama mwana kidimu.
Oh mama Chagwadu.
Mwanangu, leo maana kukwambia kidimu. Kidimu manake ndimu. Sio ndimu hii unaitumia kuitia kwenye mboga, basi unajua tu unatia kwenye mboga ndio inatosha.
Sema sema.
Mwanangu Koku, hii ndimu ninayokuambia sawa sawa na ndoa yako unataka kuolewa leo. Ndimu ukiitumia vizuri kwenye mboga, mboga inalika.
Hapo sasa.
Lakini ndimu hii ndimu ukiitumia vibaya mwanangu, mboga hailiki. Sawa na wewe unaharibu ndoa yako. Hilo ndo niliongea mama yako, nadhani unalisikia.
Maumivu, upweke, manyanyaso, ugomvi, maumivu, maumivu. Zamani, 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 zamani. Oh, oh. Ay, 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 ay. Asante kwa upendo wako, asante kwa muda.
Nathan. Nathan.
Jamani, jamani, tusikilizane, tusikilizane.
Kwanza hapo hapo ninaona mwanangu una bahati. Tena una bahati wewe.
Sana sana.
Hey. Yaani huyu mwanamume wako wa kwanza ndio huyu huyu unaolewa naye.
Umeona eh?
Mwanangu, hili swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sana sana.
Sana. Ni kweli kabisa mama unaolizungumza. Koku, kiukweli una bahati sana mdogo wangu. Mimi dada yako hivi unavyoniona, mwanaume wangu wa kwanza nilitegemea ndo mwanaume atakayenioa.
Sasa
Lakini haikuwa hivyo.
Umeona eh?
Mwanaume wangu wa pili, nadhani unajua jinsi gani alivyokuwa ananipenda. Nilihisi ndo mwanaume ambaye atakayeweza kunioa, lakini haikuwezekana. Hivi unavyoniona, nimekuja kuolewa na mwanaume wa nne. Koku, hii furaha yote unayoiona inatawala humu ndani ni kwa ajili yako.
Sana.
Sana sana.
Cheleko. Mpe huyo.
Mimi ni kaka wa bwana harusi. Baba ameniagiza kwa heshima na taazima. Anasema hivi, hichi kinachoendelea hapa, hii sherehe ya mziki izimwe, sisi tuje tuoe, tukishaoa tunaondoka na bi harusi, huku nyuma mtaendelea na taratibu zenu.
Wewe kwanza kama nani mpaka unaleta amri katika mji huu? Mji wa kwangu mimi, wewe ukatie sheria.
Eti
Shughuli hii ya kwangu mimi, wewe inakuhusu nini mpaka uje kunivimbia kifua?
Hapana, sio kama navimba kifua mzee wangu. Kama unavyojua, mzee mwenzio ndo kaniagiza. Bwana kamwambie mzee mwenzangu kutokana na kile kinachoendelea, utamaduni wangu mimi, wasimamishe kidogo, tufanye shughuli ya ndoa. Tukishamaliza shughuli ya ndoa, sisi tukiondoka, nyuma mnaendelea na shughuli zenu. Kuna tatizo tena hapo mzee wangu?
baba, mwambie hatutaki.
Nathan!
Wewe bwana wewe, mimi ndio mwenye shughuli. Huu mji wa majengo hauchezewi. Sio utoke huko uje kupanga sheria hapa. Panga sheria katika mji wako. Ukifika hapa lazima ufuate sheria za hapa. Sawa? Mambo ya kijinga, wewe hapa umekuja kuoa, hukuja katika shughuli yangu.
Ni kweli kabisa mzee wangu, hilo ni ombi. Ni muda mchache tunafunga ndoa, tunamaliza, huku nyuma mnaendelea na shughuli zenu.
Sizimi mziki, bora hiyo ndoa ivunjike.
Baba, mi naona kama yuko sawa tu, kwa sababu mtu si anaoa alafu tunaendelea na shughuli.
Wewe mpumbavu nini? Shwaini wewe. Wewe unampata na huyu mpuuzi huyu? Unasemaje? Unasemaje?
Baba, umeona mambo yako?
Utanifanya nini wewe? Huu mji wangu mimi.
Umeona mambo yako? Unataka nikuvunjie heshima alafu useme mi sina adabu.
Huingii kifua hiki wewe.
Baba, baba, unaona mambo yako?
Mimi si ndo nasema?
Unaona mambo yako? Ngoja tulia.
Wewe ndio ulioyataka. Yote haya umeyataka wewe. Kutaka kuvunja shughuli yangu, nagombana na wanangu kwa akili zako wewe. Ukitaka kuoa oa, hutaki nenda, biashara imeisha.
Hatutaki, mwambie.
Ala.
Unaleta upuuzi hapa.
Unasemaje?
Weka mziki babangu.
Weka vitu.
Nathan!
Halo?
Mume wangu.
Naam, mke wangu.
Nathan simuoni.
Humuoni?
Ndiyo, nimemtafuta kila sehemu simuoni.
Muangalie vizuri, muangalie vizuri.
Mume wangu, nimetoka hadi nje simuoni. Nimekuta geti liko wazi, nimetoka hadi nje kabisa, yani simuoni.
Sawa, muangalie vizuri nami nafanya utaratibu wa kuja.
Njoo basi.
Nakuja mke wangu.
Sawa.
Baba, huko mambo ni magumu.
Ugumu wake.
Kwa nini? Baba wa biharusi haelewi. Wanasema hivi, kama hatutaki kufuata utaratibu wao, ni bora hiyo ndoa ife.
Mimi nasema bora hiyo ndoa ife. Mimi.
Hapana baba, tusifikie huko.
Tusifikie wapi?
Mimi baba bwana, mimi hapa tufanye namna yoyote inayowezekana, mimi ndoa leo ifunge.
Baba, mimi ninachokiona kwa sasa hivi, kaka Hafizi, rudi tena kajaribu kuongea nao kwa umakini wa kuelewe. Ili hili jambo jamani liishe, maana tulichokifuata hapa ni mke tu.
Ni kweli.
Wao wanataka tufuate sisi ule utamaduni wao, na mimi sitokubali.
Hayo mambo yao yanayoendelea pale tuache.
Rudi tena. Ukawaambie kwa mara nyingine.
Sawa.
Na ukawaambie kwa busara zilizokuwa nzuri. Wakikubali itakuwa ni heri kwetu. Wakikataa tutaamua nini la kufanya. Haya, nenda tena.
Jamani, jamani, tusikilizane, tusikilizane.
Wewe hivyo unavyonipiga shughuli za kuja kuna nini? Nimemtia mmoja ngumi. Oh, shughuli
Sasa wewe sikia, so wameleta habari hizo, wamekuja wamekuzingua, lakini si una uhakika?
Mimi wamenizingua, ila nimemuonyesha mmoja adabu. Nimemtia ngumi, sema anaonekana mgonjwa mgonjwa.
Oa, mnalikoroga ili mtalinywa mjue, unazingua ujue blaza.
Hapana.
Hizi unazoleta dharau, mtakuja kuchinjana.
Mambo tusifikie.
Acha ufala wewe, acha ufala.
Hizo dharau. Chukua time wangu kutote panga. Chukua time.
Unamsikiza sana wewe.
Tunaongea unaongea nini hapa? Unaongea nini? Oya wanangu, nyie amsheni dude.
Weka mziki hapo. Weka mziki.
Hakuna siku nimechukia kama leo. Yaani nimechukia mpaka imepitiliza. Huyu ni mwanamume gani jamani? Watu tushakuwa wakubwa, tushakuwa watu wazima, lakini matatizo kibao, kila kitu kinaenda shaka na bagala tofauti na vile nilivyopanga mambo yangu.
Mama.
Eh? Wewe acha tu mwanangu.
Mwanangu, ndoa hakuna Kwa sababu unakuwa upuzi.
tena anavyofurahia.
Waoaji eti wanataka kutupangia wanavyotaka wao. Watuondolee mila zetu na desturi zetu kwa sababu ya mambo yao. Eti hawawezi kuoa mpaka tusitishe ngoma, tusitishe shughuli zetu zote. Wao waoaji wakishaondoka, naomba niache nimalize.
Hivi na wewe wifi unaongea nini mbele ya mtoto bwana? Wifi unaongea nini mbele ya mtoto? Naomba unyamaze bwana. Mnanikera.
Maumivu, upweke, manyanyaso, ugomvi, maumivu, maumivu. Samahani, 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 samahani. Oh, oh. Ay, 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 ay.
Yaani Kitale, sijategemea kama hata wewe unaweza kunifanyia hivi. Nilikuwa nakupenda sana kakaangu, lakini kwenye hili
Hapana.
Shida nini?
Wewe sio kulifanyia mimi hivi.
Shida nini?
Mangapi nimejitoa kwa ajili yako kakaangu, mangapi nakuuliza.
Kwa hiyo hebu tusikilizane kama tusikilizane. Kujitoa kwako mnamuelewa huyo. Kwa hiyo uko tayari watu waharibu utaratibu wetu. Hii chunda ife ili wakuoe wakupeleke, ndio tamaduni zetu. Goma lizimwe tuwasikilize wao.
Kakitale, nahitaji kuolewa. Naomba usiingilie maamuzi yako.
Sikiliza.
Nahitaji ndoa, nahitaji ndoa. Kakitale, kwa nini unanifanyia hivi mimi mdogo wako? Kwa nini lakini, kwa nini?
Unaleta dharau juu. Usione nimekaa hivi unaleta dharau juu. Unamwona mwanao?
Baba, ongea na mwanao, ongea na mwanao.
Unamchukuchua kakako namna maana yake mbele yangu mimi wewe.
Oya, hebu ondoka, chukua time.
Shemeji,
Chukua time, chukua time. Wewe chukua time.
mimi niko tayari kuolewa hata kama baba amekataa.
Unajua unaleta dharau.
Hapana.
Hizi unazoleta dharau.
Mimi nataka.
Unajua sister mpaka ananishika ananikunja, nimekaa nimetulia kimya. Hizi unazoleta dharau tutakuja kuchinjana.
Fanya safari bwana, nenda usitie balaa hapa, ondoka bwana, ondoka bwana. Wewe ina maana unamsikiza sana kuliko mimi babako.
Hiyo mwisho wa siku tutakuja kuonana wabaya.
Baba, mimi sipo tayari.
Kaa wewe pumbavu. Watu wa kijinga hapa.
Nini tena mzee?
Afizi mwanangu, utakuja kuumia.
Baba,
Kaka, kuna nini?
huko nakutoka. Hali ya biharusi sio nzuri. Baba amekasirika, amemtia kofi biharusi. Hivi ninavyowaambia, ninavyoongea na nyinyi, biharusi amedondoka chini, haieleweki amezimia au amekufa.
Kaka, unasemaje?
Nakwambia hivi, haieleweki biharusi kama amezimia au amekufa.
Baba unaona sasa baba.
We
Nani
Kaka Bakari.
Bakari, Bakari unanivunja heshima.
baba?
Bakari unaniaibisha eh?
Baba, bora ungekubali tukaenda kuoa tu.
Haya.
Unafanyaje basi leo?
Mimi si Koko babako ninakuita unyanyuka hapo.
Jamani, samanini kidogo.
Hebu chukua nani?
Samanini, naomba mnisikilize.
Nini?
Tafadhali.
Nini?
Nilikuwa naomba nizungumze na Koku mara moja.
Vipi? Wewe ulimwacha wapi?
Nimewacha hapa, alikuwa anacheza na mdogo wake.
Yeye mdogo wake yuko wapi?
Mdogo wake amelala.
Sasa hii inawezekana vipi kwamba yaani umemwacha hapa? Yaani kama nyumba miujiza hivi, umemwacha alafu ukapotea tu.
Ndio nimekwambia mimi nyumba siipendi, tuhame, hutaki.
Wewe mzee sikiliza, hawa wanatuigizia ifanya kazi mia. Amsheni dudu.
Wewe
Muziki huo.
wewe Koko unasema ndani.
Maumivu, upweke, manyanyaso, ugomvi, maumivu,
Baba, tuondoke baba. Tuondoke huko juu sio kuzuri.
Bakari, na wewe umezaa mitoto ya kiume iwe timamu, unakuwa moga moga namna hiyo. Mwanamume gani unakuwa moga moga namna hiyo?
Asante kwa upendo wako, asante.